Kuna swala la uelewa. Unajua mtu ambaye haelewi jambo anakuwa mwepesi wa kulaumu, lakini nadhani kuna tatizo la uelewa. Tenda, ndugu waandishi, labda niseme kidogo tupate uelewa wa pamoja. Tenda ziko za aina nyingi. Kuna tenda ya wazi, unaitangaza, kila mtu anaomba, unachagua mmoja, unampa kazi. Kuna tenda maalum, yani una restricted, unajua kabisa kwamba kazi hii hawawezi kufanya kampuni zote hizi, kuna kampuni maalum wanaiweza kazi hii. Unachagua watu watatu, wanne, unawapa tenda, wachague mmoja apate, afanye ile kazi. Kwa mfano, leo tuna uwanja wa ndege hapa Zanzibar ambao unajengwa ile Terminal 2. Huwezi kufanya tenda ya wazi sababu humu ndani hakuna kampuni zenye uwezo ule. Kwa hiyo unachagua moja, mbili, tatu, shindaneni na mpa mmoja. Kuna wakati kuna tenda inaitwa single source, kampuni moja tu unaichagua kwa sababu ya uwezo wake, kwa sababu ya experience waliokuwa nayo kwa kazi maalum. Sasa mtu huko anaweza karopoka tu, hakufuata utaratibu. Utaratibu upi? Kwa sababu hata single source ni utaratibu uko kwenye sheria ya manunuzi. Sasa nadhani ni kuelimishana, tutaendelea kuwaelimisha. Hakuna mtu anayejua kila kitu, kila mtu anahitaji kuelimishwa. Kuna baadhi ya mambo utakuwa huyajui tu. Kwa hiyo hakuna utaratibu wowote uliokiukwa. Na wengine wanaosema haya kwamba hatufuate utaratibu ni kwa sababu wanashangaa haya yote nyinyi mnayafanyaje? Sasa ili wapate hoja ya hamjafuata utaratibu upi? Aidha tumefanya open tender au tumefanya restricted tender au tumefanya single source. Yote hizi ni taratibu za kisheria. Kwa hiyo hakijakiukwa chochote. Nadhani tuendelee kuelimishana, wataelewa hatimaye. Kuhusu fedha, nasema fedha hizi zote unazipata wapi? Fedha nilishasema awali, nikasema tumeboresha sana ukusanyaji wa ushuru wa mapato. Wakati mimi naingia madarakani, ZRA wakati huo ilikuwa inaitwa ZRB, ilikuwa inakusanya shilingi bilioni 20 kwa mwezi. Leo wanakusanya bilioni 80 kwa mwezi. TRA walikuwa wanakusanya bilioni kama hivyo 20, 25. Leo wanakusanya bilioni 50 kwa mwezi. Sasa ukishazisimamia vizuri ukusanyaji wake na matumizi yake, unaweza kufanya chochote. Kwa sababu leo tunapozungumza, mimi nina utaratibu, nimewaambia Wizara ya Fedha, kila mwezi wekeni dola milioni 15 katika akaunti ya kulipa madeni kila mwezi. Yaani kabla hatujagawana kwenye OC, kwenye malipo ya develop ya miradi ya maendeleo, tunachukua dola milioni 15 tunaziweka kwenye akaunti maalum kwa ajili ya kulipa madeni. Maana yake ni nini? Maana yake kwa mwaka tunaweza kuwa na dola milioni 180. Ni mradi upi ambao utataka kufanya ushindwe kulipa? 180 million a year. Miradi yetu sisi ni milioni 50, huo wa maji 55, tunaulipa in no time. Miradi ya airport hiyo hapo milioni 30. Yaani mradi wote utakuwa milioni 50, 60, 70, hata ukiwa milioni 150, hata 200. Kama wewe kwa mwaka unapata 180, mradi utakushinda vipi? Bandari yetu ya Mangapwani gharama yake ni dola milioni 300. Lakini kama ninaweza kuset aside 180 million a year, utanishinda vipi kulipa? Sababu mikopo ni ya muda mrefu, itakuwa miaka 5, miaka 7, kila kitu kinafanyika. Sasa wako watu ambao wanasema kwamba mnachukua sana mikopo, tutalipa sisi vipi sisi? Wala wasiwe na shaka. Sikopi tu, nakopa nikijua nitalipa vipi. Na ndio maana nasema tulianza na dola milioni 10 kwa mwezi kuweka katika akaunti ya kulipa madeni, nikaona haitoshi, sasa tunaweka milioni 15 kila mwezi. Hakuna mradi ambao utatushinda. Ndio maana tunasema tunajiamini, fedha tunazo, tunakopesheka. Hapa Leo tunavyozungumza hakuna benki ambayo haikuja katika serikali kutaka kutukopesha. Wanatambua tuna kinaitwa debt management account. Tuna akaunti maalum.